Wazazi wetu Kenya nzima, kuanzia Kisumu, kuanzia Mombasa mpaka Turkana, sehemu zote za Kenya, tunataka kupeana onyo kwenu. Tarehe 25 watu wanasema ati ni maandamano itakuwa tauni. Tarehe 25 wanasema ati ni maandamano itakuwa tauni, na mimi nilikuwa nataka kuambia wazazi wasiwaachilie watoto wetu waende tauni kuende kufanya maandamano. Kama ni maandamano wafanye kwa manyumba zao, hiyo maneno iishe namna hiyo, kwa sababu tumesikia pia wao wamepanga maandamano na kuna goons wamejipanga, wanaenda kupora vitu za watu kule tauni, maduka ya watu. Tafadhali wazazi Kenya nzima, msikize hiyo maneno. Kama watu wameanza kuongea, kama watu wameanza kusema kwa mitandao ati sisi wafanyabiashara huko tauni wamejihami, wamejihami kivipi? Sisi twajua namna gani watajihami kivipi? Hiyo ni kumaanisha wale watu wataenda kuonekana wakifanya maandamano tauni, itakuwa mbaya zaidi, itakuwa mbaya zaidi. Wazazi wetu, mimi nakuambia, msiwachilie watoto wetu waende tauni kuenda kufanya maandamano. Maandamano wafanyie kwa nyumba yao, hiyo mambo iishe namna hiyo. Sisi hatutaki maafa, kwa maana watu wanasema ati wamejihami, hatujui wamejihami kwa mapanga, hatujui wamejihami kwa marungu, hatujui ni nini wako naye. Wafanyabiashara wale wanajiita Nairobi Business Community wamesema jana wao wamejipanga, hatujui wako na nini. Ndio maana tunaambia wazazi wetu, ndio maana tunaambia wazazi wetu Kenya nzima, kuanzia Kisumu uende Western, ukuje Rift Valley, uteremke uende Coast, pamoja na North Eastern na sehemu zote Kenya nzima, wale munasikia kwa mitandao ya kijamii, tafadhali, tafadhali, kwa heshima ya mbingu, kwa heshima ya mbingu, msiwachilie watoto wetu waende kuumia. Hapana tuma watoto tauni ati waende kufanya maandamano ili na goons watake that advantage waende kupora vitu za watu. Isemekana ni wakati wa maandamano. Hapana. Tunaambia wazazi, kaa na watoto wenu kwa meza, kaa na watoto wenu kwa meza, waambie mambo ya maandamano ni mbaya. Mambo ya maandamano inaleta vitu mingi katika nchi yetu. Sisi hatutaki hivyo kama wazazi. Pia tumeshapata information, pia tumepata information, tumesikia ya kwamba viongozi wale wanajiita viongozi rasmi wa upinzani, naye wanataka kutake that advantage, waende kujinufaisha mambo ya kisiasa. Ndio maana tunasema, tunalia kwa wazazi wetu, sisi hatungeona hiyo maafa na hatutaki kabisa, hatutaki. Sisi tumesema hatutaki watoto wetu waende kuandamana huko tauni ati siku ya maandamano. Hiyo haina manufaa wowote kwa Mkenya. Hiyo ni kuharibu vitu za watu, hiyo ni kwenda kupora vitu za watu, hiyo ni kwenda kuleta maafa. Sisi hatutaki maafa katika nchi yetu. Kwa hivyo nilikuwa naambia wazazi, tafadhali, kama mwasikia, kama mko kwa mitandao mnaona, ambia watoto wenu wakae nao, mkae na watoto wenu kwa manyumba. Hiyo mambo iishe namna hiyo. Sisi hatutaki kurudi Misri mahali tulikuwa. Hapana, hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo na mimi nilikuwa naambia serikali, hata nyinyi pia msiende kulala, vitu za wenyewe zinaenda kuporwa tauni tarehe 25 siku ya maandamano. Na wewe Kipchumba Murkomen, tafadhali, hapana kunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana. Fungua macho moja, funga macho ingine. Tulikuambia hiyo kitu namna hiyo. Kwa hivyo siku ya tarehe 25, serikali na nyinyi jipange kabisa, mjipange sawasawa. Wale watu wanaenda kuleta mchezo tauni watandikwe viboko, watandikwe viboko kabisa. Warudi kwa manyumba zao wakae huko tu, tuvumilie na maisha yetu vile sisi tunaendelea kuvumilia. Sisi hatutaki maafa. Kwa hivyo Kipchumba Murkomen, popote huko my friend, wewe ndio waziri wa internal pamoja na commissioner wa polisi. Tafadhali, tafadhali, kwa heshima ya mbingu, mimi nawaomba, mimi ni mzazi kama wazazi wengine, msiruhusu mtu yeyote tauni aende kuharibu vitu za wenyewe.